Tukiwa tunatazama katika matokeo ya Chelsea baina na Arsenal kwa muda mrefu. Arsenal wamekuwa wakiandikisha matokeo mazuri sana tena zaidi. Na kwa sasa tunavyozungumza wanachukua nafasi ya kwanza katika jedwali la EPL. Ndio basi huu mpira utakuwa unaanza moja kwa moja mpenzi msikilizaji. Uga ni wa Stamford Bridge. Chelsea wanawakaribisha Arsenal ili kuumenya. Sijui basi ubashiri wako mpenzi msikilizaji utakuwa gani? Wewe unaona mpira huu Chelsea wataweza kuchukua ushindi ama ni Arsenal? Kumbuka mechi ambazo zimechezwa katika uga wa Stamford Bridge, kwa kweli Arsenal wamekuwa wakiandikisha matokeo mazuri sana tena zaidi. Lakini kwako sijui ubashiri wako utakuwa ni gani mpenzi msikilizaji? Itakuwa inaendea pale kwa Chelsea ama itakuwa inaendea pale kwa Arsenal? Hatasema kitu manake mpira udunda hapa. Mpira kudunda hapa mpenzi msikilizaji. Basi moja kwa moja mwamuzi anaanzisha mpira hapa msikilizaji. Mwamuzi anaanzisha mpira hapa msikilizaji. Nafasi ikiwa ni ya wazi sana tena zaidi. Mashabiki wote wa Arsenal ni shangwe na nderemo kweli kweli. Mashabiki wa Chelsea ni shangwe na nderemo kweli kweli msikilizaji. Uga ukiwa ni kitu kitamu sana tena zaidi hapa msikilizaji, kwenye ubashiri pale anakosa kosa kidogo. Anafanya vitu gani hapa? Tutakuwa namzungumzia sana huyu mchezaji Saka pamoja na Gabriel Jesus aliyetokea katika timu ya Manchester City. Mchezaji ambaye tumeona amekuwa akifanya mambo mazuri sana tena zaidi. Zungumza nasi msikilizaji kupitia nambari ya simu 07 193 147 47. Tuweze kujua ubashiri wako ni gani hapa msikilizaji. Nafasi wazi sana tena zaidi. Arteta anasema hapa mimi lazima nitoke na pointi 3. Graham Potter vile vile anasema mimi lazima ninyakue hizi pointi 3 na hata ikiwa gumu lazima nitaweza kusawazisha. Ametegwa pale Gabriel Jesus. Mpira unakuwa fall pale msikilizaji. Nafasi tamu sana tena zaidi yule Martinelli. Martinelli pale msikilizaji na sakata 2 3 pale anampa Gabriel. Gabriel anarejesha kwake pale Tumiam. Nafasi ya wazi tena zaidi msikilizaji hapa hivi Saka. Anafanya nini pale? Ananyakua mpira Azpilicueta. Mpira unarejesha pale, anasema hii ni haramu bwana. Hii ni haramu hii. Nafasi wazi, kipa pale anaurejesha mpira, anampa pale Martinelli. Martinelli kwake Saka. Shaka. Saka. Anapeana mpira gani hapa mpenzi msikilizaji huyu? Anapeana mpira gani hapa White eh? Namwambia hapa lazima ulicheza za hovyo bwana. Ulicheza za hovyo, lazima kadi ya manjano ipewe mtu hapa. Naona Aubameyang yuko pale pamoja na Cucurella. Yeye wanasema hii nafasi yetu lazima situnyauke nyauke. Kocha wa Arsenal pale anawaambia fanyeni kitu bwana. Nafasi tamu sana tena zaidi kwake Odegaard. Odegaard anarejesha pale kwake Saka. Saka anampa pale tena Odegaard, anasakata 2 3 kurejesha pale mbele kwake Shaka. Shaka, Shaka, nafasi ya wazi kwake Shaka pale. Anasonga na usakata mbili, anachenga 2 3, anaweka chini pale, anampa pale Odegaard. Odegaard kuisakata kidogo kwake Gabriel. Lelelelele. Wanafanya nini hapa mpenzi msikilizaji? Nafasi ya wazi sana tena zaidi, lakini ule mpira unatoka nje pale, anarejesha tena kwake Odegaard. Anusakata kidogo, anawekwa chini. Anasema mpira hapa lazima mtu atakula kadi ya manjano. Nafasi ya wazi tena msikilizaji pale, anasakata 2 3 kwake Smith Rowe, anampa pale Saka. Saka anasakata akamweka chini pale upande ni kuwekwa chini tena. Cucurella anampa mtu sembe hapa mpenzi msikilizaji. Cucurella anampa mtu sembe hapa mpenzi msikilizaji. Nafasi tamu tamu sana tena zaidi hapa basi. Mwamuzi anasema hii lazima.
Lazima tuweze kunyauka na tujue ni nini haswa basi kinaendelea hapa. Dakika 40 za kwanza zinachanika, basi mpira unarejea taratibu sana tena zaidi. Kipa pale ameanzisha mpira tena, nafasi wazi sana tena zaidi, anarejesha kwake Odegaard. Odegaard anafanya mchezo gani hapa? Ananyakua mpira kwa Cucurella, nafasi ya wazi sana tena zaidi. Aubameyang anasema mimi nilikuwepo Arsenal, lakini leo hii lazima watu wanyoke sana tena zaidi. Alright, mpenzi msikilizaji, ndio mpira unazidi upande wote, mwili ni 0-0, Arsenal 0, Chelsea 0. Kumbuka uga ni wa Stamford Bridge. Zungumza nasi kupitia nambari ya simu 0719314747. Dakika ikiwa ni 59 pale, anarejesha mpira kidogo pale. Wanafanya nini? Nafasi ya wazi wanazipoteza hapa. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus anapoteza nafasi, kona inapigwa pale, gagaga! Nafasi ya wazi sana tena zaidi, mpenzi msikilizaji, anaitwa Gabriel Magalhaes, anatuma mikiki pale, Mendy anaona moshi msikilizaji. Nafasi tamu sana tena zaidi, mpenzi msikilizaji, mpira unaonyauka. Arsenal 1, Chelsea 0. Arsenal 1, Chelsea 0. Tamu sana tena zaidi pale. Smith Rowe anampa pale nani? Saka. Saka ananyakua mpira kidogo pale. Lelelelele. Mpira unatoka nje. Mpira unatoka nje hapa mpenzi msikilizaji.